Harambee Stars waliowahi kutazamwa kama mnyonge katikati ya giants wa soka barani, sasa wamegeuza kurasa na kuandika simulizi mpya kwa ujasiri. Wakiwa nyumbani, walimtikisa DR Congo kwa bao moja safi na tamu la Austin Odhiambo, a real masterclass ya ustadi na uamuzi. Kisha kwenye mtihani wa pili wakapambana na Angola na kutoka sare licha ya kuwa na pungufu kwa kadi nyekundu, wakidhihirisha kuwa moyo wa kupigana ni silaha yao kuu na kwamba hakuna hali inayoweza kuwavunja kirahisi. Na sasa macho ya taifa lote yameelekezwa kwa mchezo wa Jumapili saa 9 alasiri, wakati kivumbi kitakapowashwa tena, safari hii dhidi ya vigogo wa bara Morocco, katika dimba la kimataifa la Moi Kasarani, The Fortress of Dreams, ambapo nyimbo za mashabiki hukutana na sauti ya historia. Hii si mechi ya kawaida, ni jaribio la dhamira, udhabiti wa moyo na uimara wa ndoto za Wakenya milioni kadhaa. Nawatakia kila la heri. Ingieni ugani mkibeba mioyo yetu, mkipiga shughuli isiyo na mfano, mkionyesha dunia tofauti ya ugali na mchele, tofauti ya mchezaji wa Kenya mwenye ari ya kushinda na kiu ya glory. Rais William Ruto yupo bega kwa bega nanyi, akiwapa hamasa kuwa taifa lote linawategemea. Mashabiki pia wameshajipanga, vuvuzela mikononi, nyimbo shingoni na matumaini mioyoni. Wako tayari kulipua kelele zitakazotikisa anga la taifa. Kila mlio, kila ishara ya mikono, kila bendera itakayopaa itakuwa ni a loud statement kwamba kizazi hiki kiko tayari kuandika historia mpya. Mkafanye uga uwe jukwaa la fahari ya taifa na mkajaze kumbukumbu za mashabiki kwa ushindi utakaosimuliwa na vizazi vijavyo. Huu ndio wakati wa kuthibitisha kuwa Kenya inaweza na Kenya itafanya. Mimi ni Agadias Ikoha na hii ni Amaica Radio.